Kuna wakati unaweza ukawa unapita kwenye jaribu gumu sana, na kuna wakati pia unaweza ukawa unafanya kitu unaamini kupitia kitu hicho kinaweza kikawa chanzo cha kuondoa tatizo unalolipitia, lakini pasipo kujua hicho unachokifanya ndio kinakuwa chanzo cha kuongeza tatizo ambalo unalipitia kwa muda huo. Naomba unisikilize kwa umakini sana. Ujumbe huu yawezekana unakuhusu wewe, hivyo tenga muda wako, kaa sehemu nzuri uweze kunisikiliza kwa umakini sana. Sasa hivi tumekuwa na wahubiri wengi sana mtandaoni, wengi sana ambao wanahubiri Injili, lakini miongoni mwa hawa ambao tupo nao mtandaoni wanahubiri Injili, wapo ambao wapo sahihi, lakini pia wapo ambao hawapo sahihi. Naomba unisikilize vizuri kabisa. Injili kuhubiriwa hatukatai, tunataka kweli injili ihubiriwe na watu waweze kuisikia injili, ila changamoto inakuja sehemu moja, ni pale anayeitoa injili anaitoa injili kwa mfumo gani na kwa misingi ipi? Hapo tu. Na ndio maana leo ukitazama maisha ya watu wengi, hata sisi wenyewe wa Kristo tukitazama maisha yetu tunajikuta tupo tofauti sana na watu wengine. Hali ya uchumi, unajua ni kwa sababu gani? Na hii iliwe funzo sana kwako wewe ambaye unapenda kufanya vitu pasipo kuchunguza. Leo unakuta mhubiri anahubiri mtandaoni, alafu chini ya video yake amekuandikia namba za kutuma sadaka. Yaani unakuta mtu kaandika namba za M-Pesa, namba za Halopesa, namba za Airtel Money na mpaka akaunti namba za benki ameweka hapo ili uweke sadaka yako. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimewafunga watu wengi sana hapa duniani, vimewafunga watu wengi ni kutuma sadaka mahali ambapo huijui hiyo madhabahu. Yaani mtu anahubiri injili mtandaoni, anakuwekea na namba ya kutuma sadaka. Wewe sasa mwenye shida ambaye unataka tatizo lako liondoke, unatuma hiyo sadaka, unaandika kwamba nimetuma hiyo sadaka kupitia hii sadaka tatizo langu lipate kuisha, au tatizo langu mwisho wake iwe kupitia hii sadaka iwe mwisho. Kumbe kupitia hiyo sadaka ndio tatizo tena linaongezeka. Sikiliza nikwambie, unapojiungamanisha kwenye madhabahu pasipo kuijua ni hatari sana, na hii imewafanya watu wengi waingie kwenye migogoro ya familia, kwenye migogoro ya ukoo, kwenye migogoro ya ndoa, hii ya kutuma sadaka kwenye madhabahu ambazo huzijui ni hatari. Sikiliza nikwambie, siku hizi mganga wa jadi sio mpaka kwamba eti umfuate porini. Siku hizi waganga wa jadi wapo mjini na wanahubiri injili kabisa. Sasa anapokuja na maada ya kusema anamtangaza Yesu, utume sadaka kupitia namba hizi, angalia, unajiungamanisha kwenye madhabahu ambazo ikisha kushika kukuachia ni ngumu sana. Hebu jiulize, kuna watu leo unaweza usiseme ukweli, lakini ndani ya moyo wako nafsi yenyewe inakusuta. Toka ulipoanza kutuma sadaka kwenye mitandaoni, kuna maisha yalibadilika, maisha yako yalishuka chini. Yaani ulipojiungamanisha kwenye ile madhabahu tayari ukawa connection moja na ile madhabahu, maanake kile unachokipata ile madhabahu inakula, kila unachokivuna ile madhabahu inakula. Ukipata pesa ya kupeleka ada kwa ajili ya mtoto, pesa inapotea, ile madhabahu inakula, ambayo ulianza kuitumia sadaka pasipo kujua. Ninakushauri sana usiwe mwepesi wa kutoa sadaka kwenye madhabahu ambazo huzijui. Kuwa makini, yaani kuwa makini na huyu anayejiita mtume, anayejiita nabii, anayejiita sijui nani, mahali alipoandika sadaka eti naweka namba ya sadaka, kuwa makini sana. Acha huo mchezo, maisha yako nayaweka kwenye hatari, Maisha yako unajiwekea kwenye, yani maisha yako unaweka hatarini, unajiweka kwenye hatari kubwa ambayo kuchomoka ni ngumu sana. Na hii imewafanya watu wengi leo tunavyozungumza wapo kwenye matatizo ya ndoa, wapo kwenye matatizo, yani matatizo makubwa ya familia. Sababu nini? Sadaka, madhabahu unayoitumia. Umemwona mtu tu mtandaoni anahubiri vizuri kabisa, anamhubiri Yesu vizuri, lakini madhabahu yake unaijua? Usitishike na ujumbe ambao unatamkwa. Ujumbe unaotamkwa usitishike nao ukakufanya wewe ikawa kama kishawishi cha kutuma sadaka. Kuweni makini na mtu anayekwambia changia madhabahu hii kupitia sadaka yako kwenye namba hii. Kwa makini sana. Na hii pia naomba nizungumze. Unaona picha mtandaoni, mtu kaposti picha ujenzi wa kanisa, sijui ununuzi wa vyombo vya kanisa vya mziki na kadhalika. Napokuwa makini sana, kuwa makini sana. Sisemi usichangie kujenga nyumba ya Bwana, sisemi usichangie kununua vifaa kwa ajili ya Injili, sisemi kwamba usichangie, ila ninachokusihi ni kwamba kuwa makini, fanya hata uchunguzi. Je, kweli kupitia hiki kinachopostiwa, kweli hiki ni ukweli ndani yake? Watu wengi sana wanaibiwa. Usifikiri utapeli ni watu tu ambao hawajaokoka. Siku hizi matapeli ndo wamejazana kwenye makanisa. Makanisa baadhi yamekuwa ni matapeli, yanatapeli watu. Kwa hiyo usishawishike na kitu kinachoitwa ujenzi wa kanisa, wamekuwekea sijui na eneo hapo, tunahitaji tofali, tunahitaji ukajawa na moyo wa kusaidia pasipo kujua. Kuwa makini, fuatilia. Je, kuna dalili ya ujenzi kweli hapo? Haya, hiki kinachopostiwa mtandaoni kanisani wanakifahamu? Hilo kanisa hilo la huyo mtu hiyo ajenda ipo? Tunaona tu mtandaoni, changia, ukiguswa, ukifanyeje, changia, changia. Tunachangia madhabahu gani? Usije ukawa mshirikina pasipo kujua. Yaani kuna watu umeshakuwa washirikina kwa kujifanya ni wasamaria mwema wa kutoa sadaka. Mtu anatuma mchango uchangie, kumbe unachangia madhabahu ya mafuta, unachangia madhabahu ya maji, unachangia madhabahu za chumvi, madhabahu za takataka, ndo unazisapoti. Afu kanisani kwenu mnapinga hivyo vitu, tunapinga hivyo vitu, havipo sawa kwa mujibu wa Biblia, huo ni uchafu. Afu huyo mtu anaposti, afu wewe unamsaidia, umemsaidia shetani kufanya kazi. Kwa ninachokimaanisha hapa ni nini? Ni kwamba kunahitajika umakini wa hali ya juu sana kabla hujatuma sadaka yako, kabla hujatuma mchango wako. Unatuma mchango wa kununua vitu fulani, vyombo vya kanisa au kununua viti vya kanisa, alafu kumbe huyo mtu kwanza hana hata habari ya kanisa, ana mipango yake mingine. Mhubiri anahubiri, amekuwekea na namba hapo za kuchangia, sijui changia sadaka, ukigusa changia kwenye namba hizi hapa, umejiungamanisha kwenye madhabahu. Kile unachopata kinaisha tu. Wakati mwingine wanasema ni chuma ulete hii pesa. Sio chuma ulete, chuma ulete ni ile sadaka ambayo ulituma kule, ni hiyo madhabahu unayotumiaga sadaka, ndio chuma ulete, inakula ulipojiungamanisha tu, kwisha. Kunahitajika umakini sana. Sadaka yako ni roho yako, yaani sadaka unayoituma, elewa hiyo ni roho yako, imebeba maisha yako halisi. Yaani hiyo sadaka ambayo unaituma Imebeba maisha yako, imebeba kiroho chako, imebeba mwili wako. Na ndio maana sisi wengine kanisani tunapotoa sadaka, lazima sadaka ni inenee. Bwana, kupitia sadaka hii naomba jambo fulani. Kwa kuna wakati sadaka ninapoenda kuitoa nimeibebesha mzigo mzito sana. Yaani sadaka nimeibebesha mzigo kupitia sadaka hii, maisha yangu yakabadilike kupitia sadaka hii, nikafanikiwe kupitia sadaka hii, nikafanya hivi kupitia sadaka hii, yaani sadaka inakuwa nimeibebesha mambo mengi sana. Sasa itakapofika kule mambo ndio yanakuwa magumu zaidi, kwa sababu aliyeipokea kuipokea kwa wema, alipokea kwa kukuharibia wewe. Unajiungamanisha, kile unachopata kinaondoka, kile unachopata kinaondoka. Kuwa makini sana na sadaka ambayo unaitoa kwa mtume, kwa nani. Yaani wewe kama sio mshirika wa pale kanisani, eti umemwona tu mtandaoni, achana naye, acha kabisa. Bora hata upeleke kwa watoto yatima hiyo sadaka, bora hata ukanunue kiloba cha sembe wa unga, peleka kwa watoto yatima, peleka hata kwa mjane, peleka hata kwenye familia ambayo unajua hii familia kidogo ina changamoto, peleka. Sio tume kwa mtume, kwa nabii, kwa mwalimu anayefundisha mtandaoni, kwa mwalimu, usitume hizo sadaka. Na ndio maana mimi huwezi kuta ujumbe wangu wote nimekuandikia tuma sadaka, huwezi kuta, na haijawahi tokea nikakwambia huduma yangu inahitaji sadaka, haijawahi tokea. Huduma yangu sijui naomba nisapoti kitu fulani, haijawahi. Kama ipo hiyo kilipu ambao Benjamin Mahega uliwahi kusemaga kitu hiki tukusaidie kitu hiki, ilete, kuna zawadi nitakupa. Na sio kwamba hatuhitaji hivyo vitu, tunavihitaji, lakini tunamsikiliza Roho amesema. Hapo awali nilikuwa natumia simu ya kawaida kabisa ambapo video zake zilikuwa mbovu, chafu, hazina quality. Lakini pamoja na kwamba nilikuwa napitia kwenye simu ngumu, nilikuwa nashutia kwenye simu ngumu, kamera mbovu, sikuwahi kusema nichangie ninunue hata kamera, sikuwahi, sikuwahi. Nilikuwa namsikiliza Mungu atasema nini. Lakini sasa hivi unaona video zangu hizi za mahubiri ziko quality, zipo vizuri, ni Mungu alifungua mlango. Usije tu ukawa unatuma tuma tu visadaka visadaka visadaka, unajifanya msamaria mwema, kumbe ndo unapigwa. Kuwa makini sana, nyakati tulizonazo sio nyakati tena za kumwonea mtu huruma pamoja na injili yake. Msikilize Roho Mtakatifu ameruhusu utume hiyo sadaka kule. Usipokuwa makini, maisha yako unayaweka hatarini. Langu jina Benjamin Mahega, tunaangaza pasipo angazika. Mungu akubariki sana. Amen.